Ndugu watazamaji, leo tuko live katika ukumbi wa Polisi Mess ambapo zinafanyika sanaa, na siku ya leo ni upande wa ngoma. Ngoma ya kwanza imechezwa ya ndani ya mkoa na ngoma ya pili imechezwa nje ya mkoa. Hapa mbele yenu ninaye mwalimu wa ngoma ambaye ni mzoefu Alwatani Mr. Komba au Captain Komba kama anavyojulikana kutoka jiji la Dar es Salaam. Naye ni miongoni mwa watu walioshiriki katika kupiga ngoma, acha pamoja na kufundisha, lakini amepiga ngoma leo mwenyewe live. Ukiingia Haji Huyu TV utamuona ngoma inavyopigwa. Mbele yangu anaye mawili matatu ya kuongea. Captain Komba, karibu sana.
Asante. Hii ni ngoma ya Sukura. Ngoma hii ya Sukura ukija kuangalia sana ilikuwa inaeleza division of labor, yani zamani watu walikuwa wanafanyaje? Ukiangalia pale wanaume walikuwa wanafyeka, wanawake wakaenda kuvuna, wanawake wakaenda kutwanga, wanaume wakaenda kuvua. Mwisho wa siku wanaume wamepelekewa chakula, wamekula na starehe kijijini, baadaye unakunywa pombe. Hiyo ndio division of labor. Lakini
Sawa, wakati unaelezea maana halisi ya ngoma hiyo, hebu tuambie inatoka mkoa gani?
Hii inatoka mkoa wa Mwanza katika visiwa vya Ukerewe, wanacheza kabila la Ukerewe.
Bila shaka nimeona hii ngoma imechezwa na kama halmashauri mbili tatu, na wote wamecheza na ujumbe ni mmoja. Tofauti kubwa kati ya nyinyi na wao ni ipi?
Mimi siwezi nikasema tofauti, ila unajua katika ngoma lazima kuna vitu vingine vinawekwa. Wao wameweka vitu vyao na sisi tumeweka vitu vyetu, lakini kuna kitu kinachoitwa misingi. Wote tumepita kwenye msingi. Sasa nani kaweka vionjo, majaji watajua, lakini wote tumepita katika ile misingi mikuu. Kitu cha msingi, nani kapita kwenye misingi mikuu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tuwasubiri majaji watakavyoamua, pamoja kwa ngoma zimechezwa nyingi zinazofanana.
Yeah. Yes, sawa sawa. Na hii ni mimi naita ni tamasha. Yoyote anayeshinda ni mshindi, kwa sababu hizi zote zinachezwa asili. Hakuna mtu ambaye amesema ngoma hii nimeitengeneza mimi. Tumechukua kwa mababu zetu, tunadumisha utamaduni na sisi tuwalishishe wanafunzi wetu. Kwa hiyo vitu vyote viko super, hatuna shaka, no stress, no problem, no fear, no problem. Relax.
Labda neno lako la mwisho kwa wale ambao wanachukulia ngoma kama kitu poa, unawashauri nini?
Mimi nataka nikwambie TV ya Haji huyu. Mimi nimetembea nchi nyingi. Nimefika Ufilipino, nimefika Ufaransa, nimefika Spain, sijui nimefika wapi. Kwa hizi ngoma. Mimi sijaenda kwa kusema sijui nimesoma sana. Mimi nimecheza hizi ngoma za asili. Kwa hiyo na kule wanataka vitu vyetu, sio vitu vyao. Peleka vya kwetu, vipeleke kule. Kwa hiyo nimesafiri sehemu nyingi. Naweza nikasema nimejenga mbali ya mshahara wa ualimu, lakini kwa kutumia yani sehemu nyingine nimefanyia kitu. Kwa hiyo nimesafiri sana katika hizi nchi kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo mimi na sanaa uji na mgonjwa.
Hongera sana. Na watazamaji, huyo ni mwalimu wa ngoma kutoka Dar City, anaitwa Captain Komba. Alikuwa akihojiwa na kupitia Haji Huyu TV online.
Nataka niwaambie watu mwishoni, Oktoba tusisahau kushiriki uchaguzi, twende tukapige kura.
Ndugu watazamaji, tuko kwenye mashindano haya live kutoka hapa Police Mess jijini Tanga. Hawa wanaingia sasa hivi ni Dar City. Dar City wako on the stage. Ngoma imeshikwa na mwenyewe Komba, Kapteni Komba.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikundi kinachofuata ni kikundi cha ngoma kutoka katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kinawaletea ngoma inayoitwa Sungura. Ngoma hii ni maarufu sana kutoka kanda ya Ziwa, hasa hasa katika visiwa vya Ukerewe. Ngoma hii huchezwa katika shughuli mbalimbali, hasa harusi, na pia kuonyesha majukumu mbalimbali katika jamii yetu. Karibuni kwa kututizama na kutu